Haitakuwa na shida, lakini kuna kitu moja ambaye tumeahidiwa na hiyo ni ushindi. Praise the name of the Lord. Ningetaka tusome neno katika kitabu cha Wakorintho wa pili 10 mstari wake wa 3 mpaka wa 6, ndiyo tupate kichwa cha ujumbe wetu ambaye unasema ya kwamba ni kufahamu ile vita tunaopigana katika maisha ya Ukristo, understanding our warfare as Christians. Kitabu cha Wakorintho ni 10, Wakorintho wa pili 10:3 mpaka 6, tusomewe Muturi.
Wakorintho wa pili 10 mstari wake ni wa 3 hadi wa 6 yasema, ingawa tunaishi duniani, hatupigani vita kama ulimwengu ufanyavyo. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kuadhibu kila tendo la kutotii, kutii kwenu kutakapokamilika.
Praise the Lord. Hallelujah. Yeah, that translation inatuambia kwamba hata ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Even if we walk, though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. Kile tunaelewa hapa ya kwanza ni kwamba tuko katika vita. Praise the name of the Lord. Ya kwamba maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Tunafanya vita kwa sababu tuko vitani. Praise the name of the Lord. Kitu ya kwanza, the first acknowledgement ambaye tunahitajika kuelewa na kufahamu ni kwamba Mkristo wote aliye katika dunia aelewe ya kwamba ako katika vita. Praise the name of the Lord. Hallelujah. In one of the scripture katika kitabu cha Ufunuo kinatuambia ya kwamba hata mbinguni kuna wakati kulikuwa na vita. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na wakati kulikuwa na vita, maybe tusomee Revelation kwa haraka tu kutoka mstari wa 7 mpaka mstari wa 11. Haraka tu, hatutaeleza mambo mengi.
Chapter 1. Chapter.
12, 7 to 11.
Biblia inasema,
Up to 12, up to 12, 7 to 12, sorry.
basi palikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka, nalo joka pamoja na malaika zake likapigana nao.
Aha.
Lakini joka na malaika zake wakashindwa, na hapakuwa tena na nafasi yao huko mbinguni. Lile joka kuu likatupwa chini, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani, aupotoshaye ulimwengu wote, akatupwa chini duniani, yeye akiwa amejaa ghadhabu, kwa sababu anajua ya kuwa muda wake ni mfupi.
Praise the Lord. Hallelujah. Tunaambiwa kulikuwa na vita mbinguni. Lakini huko mbinguni wakati kulikuwa na vita, mmoja wa malaika wale wakuu katika mbingu ambaye alikuwa amepewa mamlaka juu ya taifa la Israeli, ambaye tunajua anaitwa Mikaeli, akapigana vita na huyo joka pamoja na malaika zake. Na tukaelezwa ya kwamba huko mbinguni wakati kulikuwa na vita, hawa joka na malaika waliomfuata shetani wakashindwa, na hakuonekana mahali pengine huko mbinguni. Na tunaelezwa ya kwamba walipofukuzwa kule mbinguni walitupwa. Yule joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu akatupwa ulimwengu. Na alitupwa ulimwengu kwa sababu katika ulimwengu alikuwa na yeye amedanganya ulimwengu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati wa Bible study tulikuwa tunaelezwa wakati wa Ayubu vile shetani alikuwa anajipeleka mbele ya Mungu. Wakati malaika ama wana wa Mungu wakienda mbele za Mungu, hata yeye alikuwa anaenda. Praise the name of the Lord. Lakini kukafika pahali kukawa na vita. Praise the name of the Lord. Na kulipokuwa na vita, malaika ambaye walifuata shetani wakapigana na malaika wa Mungu wakiongozwa na Mikaeli. Na tunaona ya kwamba wote walitupwa pamoja na yeye, akatupwa hata nchi, alitupwa hapa duniani. Praise the name of the Lord. Na ndipo sasa Biblia inaendelea kusema ya kwamba nikasikia sauti kubwa mbinguni ikasema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mstaki wa ndugu zetu, yeye awastakie mbele ya Mungu wetu mchana na usiku. Hebu tuendelee. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakumpenda maisha yao hata kufa. Verse 12 inasema, na kwa hivyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kwa kuwa ana wakati mchache. Lakini tunasoma katika kitabu ya Luka 18. Hebu tusomee Luka 10 verse 18 and 19. Luke.
Luka 10 mstari wake ni wa 18 na 19. Biblia yasema, Yesu akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme wa radi. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyanga nyoka na ngee na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru.
Praise the Lord. Huyu ni Yesu sasa akiwa duniani. Na katika Ufunuo tumeambiwa ya kwamba wakati kulitoka vita mbingu na shetani akapigwa na akashindwa na akateremshwa hapa duniani, na kukasemekana ya kwamba hakuna nafasi yake tena katika mbingu. Ile nafasi alikuwa nayo ya kustaki wadugu na wadada wetu mbele ya Mungu, hiyo nafasi imeondoka. Tunaambiwa ya kwamba aliangushwa hapa chini na kukasemekana ole nchi, kwa maana shetani huyo ibilisi joka ametupwa huko. Lakini kukapeanwa nafasi wa wale walio na ushuhuda, kwa wale walio na damu, wametabua damu ya Kristo. Ikasemekana ya kwamba watamshinda Kwa sababu ya damu ya Kristo na kwa sababu ya ushuhuda wa vinywa vyao. Praise the name of the Lord. Na sasa tukasikia naye Yesu akithibitisha haya mambo, akiambia akina Petro, akawaambia kwamba mimi ni mshuhuda, nilimuona huyo shetani, nilimuona akiangushwa chini kama radi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo vita ile ilitokelezea mbinguni, ilifanya shetani aanguke kutoka huko mbinguni akielekea hapa nchi kama radi. Praise the name of the Lord. Na sasa Yesu akataka kuwaweka nguvu na kuwaambia ya kwamba nami tazama, nimewapa amri ya kukanyanga joka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vita ambaye tunaanza tukiwa na ahadi kutoka kwake Yesu Kristo ya kwamba hata ingawa tuko katika vita, praise the name of the Lord, tuelewe ya kwamba amri jeshi wetu anatuambia ya kwamba ametupa nguvu na ametupa mamlaka, lakini ni vizuri tuelewe hizi vita ziko namna gani, tujue ya kwamba ile vita tunapigana ni vita aina gani, na tunapigana na nani, na ni silaha gani ambaye Biblia imetupatia kama kanisa, ndio tuweze kupigana hizo vita tupate ushindi ule Kristo tayari ametuhakikishia ya kwamba tutaupata. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa maana tumeelezwa kwa maandiko ya kwamba kupitia Mungu na njia ya Kristo tumeshinda tayari katika hizi vita, na tulisomewa hiyo verse katika Wakorintho wa pili 2:14 ya kwamba we have triumphed by God through Christ Jesus our Lord. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So I want us to tuangalie kitabu cha Ephesians 6. Kwanza tusome mstari wake wa 12. Ephesians 6:12. Read for us.
Waefeso 6 mstari wake ni wa 12, Biblia yasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya
Hallelujah. Pale tulianza kitabu cha Wakorintho 10 mstari wa 3 ilituambia kwamba hata ingawa tuko katika mwili. Praise the name of the Lord. Kwa maana Mungu anataka tujue ya kwamba tuko katika mwili. Hallelujah. Praise the Lord. We are in the flesh and we walk katika mwili huu. Na katika hii dunia ilipewa wenye mwili. Wale wenye mwili na damu ndio walipewa hii dunia na Mungu, na walikuwa wamepewa mpaka mamlaka juu ya hii dunia. Lakini kwa makosa, kwa kusikia sauti ya shetani, hiyo mamlaka ikatuondokea, ikaingia kwa roho mbaya, ikachukuliwa na shetani. Lakini Yesu Kristo akakuja katika hii dunia ndiyo aturegezee hayo mamlaka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa sababu shetani alikuwa ameshika mamlaka ya dunia na uongozi wake, hangekubali tu ovyo aachilie. Hata wakati alikuwa anapanga Kristo akufe katika msalaba, alikuwa anafikiria Kristo akikufa na akufe kifo cha aibu, mwisho wa ufalme ule alikuwa anataka kuweka duniani utafika. Praise the name of the Lord. Bila kuelewa ya kwamba Mungu hakujali sana na wakati ule watu wako katika dunia. Mungu alikuwa anajua Ameumba wanadamu wakiwa waishi milele. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo Bwana alikuwa anapanga vile atakomboa wanadamu milele na milele. Praise the name of the Lord. Na ndio hakukubalisha wakati mwanadamu alianguka aende akule tunda la mti wa uzima katika nature hiyo yake ya kuanguka. Praise the name of the Lord. Alizuilia, kama unaokumbuka katika Genesis, alisema juu sasa mwanadamu amejua mema na maovu, asikubalishwe sasa akule tunda la uzima, juu ataishi milele katika hali ya kuanguka. Praise the name of the Lord. Alikuwa amepanga kuwe wokovu wa nafsi, na ndio wakati atakuwa amekombolewa sasa anaweza kukubalishwa akule tunda la uzima aishi milele. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba Bwana anataka tuelewe ya kwamba hata ingawa tu wanadamu wenye damu, wenye mwili, praise the name of the Lord, vita zetu sio vita za kimwili, ni vita za kiroho. Tunapigana na falme, tunapigana na mamlaka, tunapigana na wakuu wa giza hili, na tunapigana na pepo baya ambaye ziko katika ulimwengu wa roho. Praise the name of the Lord. Hivyo ndivyo vita vyetu vilivyo kanisa. Na kwa hivyo tunahitajika kuelewa ya kwamba tuko katika vita za roho, na mambo kabla yaonekane katika mwili wa damu na nyama yanafanyika katika nchi ya kiroho kabla mambo yakamilike na ndiyo yaonekane. Praise the name of the Lord. Tunaona wakati Danieli alianza kuomba kuombea nchi yao ya taifa la Israeli, wakati huo kulikuwa na ufalme wale ule wa Wakaldayo, lakini alipokuwa akiomba aliambiwa ya kwamba maombi yake yalizuiliwa katika ulimwengu wa roho na mkuu wa nchi ya Kipasia, the Prince of Persia. Praise the name of the Lord. Kwa maana the Prince of Persia alikuwa anaandaa ufalme wa Kipasia ndio utatawala wakati ufalme wa Kibabilonia utaisha. Praise the name of the Lord. Na sasa Danieli ameonekana ameanza maombi ya kuombea nchi yao ya Waisraeli. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo huyo mkuu ambaye alikuwa anakaa angani akazuilia jibu lisikuje kwa huyu Danieli. Praise the name of the Lord. Na yule malaika ambaye alikuwa ametumwa akamweleza, akamwambia, tangu uanze kuomba ndio nilitumwa, lakini huko hewani kulikuwa na mkuu wa taifa la Kipasia na alikuwa ananizuilia mpaka Mikaeli akaja akanisaidia. Praise the name of the Lord. Na akamwambia, na sasa nikirudi najua kuna mwingine mkuu wa Kigiriki ambaye ananigojea. Praise the name of the Lord. Kwa sababu walikuwa wamejipanga, Persia Media ikiisha, Wagiriki nao wakuje. Praise the name of the Lord. Na kutoka hapo Warumi wakuje, ndio sasa Kristo naye akuje. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sasa ni vizuri tuelewe ya kwamba tuko vitani, na kwa sababu tuko vitani kanisa, tujue ya kwamba hizi vita ni za aina gani. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ni vizuri tuelewe ya kwamba vita, wakati mtu ako vitani, kuna vita za kuchaburiwa na kuchaburia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na zote zinahitaji ujiandae vilivyo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Kiingereza tunasema there is defensive war and there is offensive war. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Katika kudefense ni kujikinga wewe mwenyewe kile na njia ambaye haitakubalisha Uweze kuguzwa, uweze kuuawa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tunaonanga wakati mwingine watu wakienda vita, hata kuna wengine kwanza wanaenda wanachimba mitaro ndio waweze kupigania wakiwa kwa mtaro. Ndio anatoa tu, anajitokeza kidogo, anaona adui, anapiga ama anapiga risasi zake, anarudi pale. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati mwingine sasa tunaona wamekuwa na magari ingine, hata ikipigwa na baruti haiwezi haribika. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi sana watu wamejiweka, lakini nasi kama watu wa Mungu, hata sisi tuna silaha zile tumepewa na Mungu, na ndio tuweze kujikinga, na tuna silaha zingine ambaye tumepewa na Mungu ndio tuweze kushambulia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Katika kitabu kile tumesoma cha Waefeso, ningetaka tuende pahali pale kidogo tuweze kusoma mstari wake wa 13 mpaka 20 na ndio tuweze kusikia.
Waefeso 6 mstari wake ni wa 13 hadi 20. Biblia yasema, kwa hiyo ambao ni neno la Mungu, mkiomba kwa Roho siku zote katika sala zote na maombi, mkikesha kila wakati mkiwaombea watakatifu wote. Niombeeni na mimi pia, ili kila nifungapo kinywa changu nipewe maneno ya kusema, niweze kutangaza siri ya Injili kwa ujasiri, ambayo mimi ni balozi wake katika vifungo. Ombeni ili nipate kuhubiri kwa ujasiri kama inapasavyo.
Praise the Lord. Hallelujah. Hiyo mstari wake wa 13 tulikuwa tumesoma hapo mbele, tujue ni nani tunapigana na wao. Na ikasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, tusiache hata moja. Praise the name of the Lord. Kwa sababu tumeelewa tunapigana na falme, tunapigana na nguvu, tunapigana na mamlaka. Praise the name of the Lord. Tunapigana na uovu ulio hapa duniani. Hiyo uovu tunaona hata wa wanaume kuoa wanaume wengine ni uovu uko huku, kwa sababu kuna maroho maovu ambaye inaendeleza hayo mambo. Praise the name of the Lord. Ile uovu wote wa kuua watu, wazazi kutupa watoto hata kwa choo, na ni watoto wamezaa. Hiyo mambo yote ambayo ni maovu, ambayo unasikia hata wewe unasikia vibaya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hayo mambo yote, kuna uovu, kuna roho ya uovu iko hapa duniani inafanya kazi, na ndio inaeneza hayo mambo. Praise the name of the Lord. Na tukielewa hivyo, tunaambiwa ya kwamba sasa twaeni, vaeni, praise the name of the Lord, silaha zote za Mungu pate kuweza kushindana siku ya uovu, kwa sababu katika dunia kuna uovu unatawala duniani, kuna uovu unafanya kazi katika dunia, na wakati mmoja huo uovu unaweza kuelekezwa katika boma yako, unaweza kuelekezwa katika maisha yako, unaweza kuelekezwa katika biashara yako, unaweza kuelekezwa katika afya yako. Praise the name of the Lord. Unaweza elekezwa katika ndoa yako, unaweza elekezwa pahali popote pale adui Anaweza fikiria na aseme huyu tukimshika katika ndoa yake tutamshika kabisa. Huyu tukimshika katika biashara yake tutamshika kabisa. Huyu tukimshika katika watoto wake tutamshika kabisa. Praise the name of the Lord. Huyu tukimshika katika kazi yake tutamshika kabisa. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Na kwa hivyo kuna siku uovu unaweza kuja ukiwa umeelekezwa pahali umekaa na pahali umetulia na pahali umekuwa ukiona kama ni kawaida. Praise the name of the Lord. Haleluya. Na kwa sababu hiyo ndio tunaelezwa na neno la Mungu tutwae silaha zote za Mungu, tusiache hata moja. Praise the name of the Lord. Na tukikwisha fanya hivyo, tuyatimize yote, tusimame. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Having won the full armor of the Lord, we stand. Praise the name of the Lord. Tusikubali sasa kusukumwa, tuwe na imani. Praise the name of the Lord. Na tunaambiwa ya kwamba basi simameni hali mumejifunga kweli viunoni. Hii ndio silaha ya kwanza. Silaha ya kwanza ni kweli. And what is the truth? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hata Pilato aliuliza Yesu, what is truth? Bwana asifiwe sana. Kweli ni nini? Ha? Inakuwa nini kweli? What is truth? Praise the name of the Lord. Huh? What is truth? Huh? Truth. Praise the name of the Lord. The first weapon is truth. Hallelujah. You must hold the truth in your life. You must know the truth. Bwana asifiwe sana. Ni lazima kile uko nacho kiwe ndio kweli. Bwana asifiwe sana. Kile umeweka moyoni mwako, kile umeamini, kile umetegemea, kile ambayo ndio tumaini lako, ni lazima kiwe ni nini? Ni kweli. Praise the name of the Lord. Na Yesu mwenyewe katika Yohana 14 mstari wa 6, yeye ndiye alijitambulisha akasema nini? Ha? John 14:6 inasemaje? I am the way, the truth and life. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. In those days, wakati Biblia ilikuwa inaandikwa, watu walikuwa wanaenda vitani na nguo zao hazikuwa kama sisi zetu. Praise the name of the Lord. Mtu alikuwa anajifunga mchipi, na katika huo mchipi ndipo kumewekwa ule panga wa vita. Praise the name of the Lord. Nguo zake zimefungwa hapo. Hallelujah. Na kwa hivyo mchipi ndio ulikuwa umefunga vitu hizo zingine za maana kwa maisha yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo huu mchipi ambaye ulikuwa umeshika upanga. Hallelujah. Na nyumaye tutajua upanga ni nini. Tunaambiwa ya kwamba uwe ndio tumefunga mchipi ule, tumefunga hizo vitu zingine zote, uwe ni Kristo Yesu Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo katikati ya silaha zako zote kuwa na Yesu moyoni. Praise the name of the Lord. Kama unataka kuwa mshindi katika maisha yako kila siku, kila wakati, ushirika wako na Yesu, kuwa na Yesu ndani yako, kuwa na urafiki na Yesu, kuwa na uhusiano na Yesu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Does Jesus know you? Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba kuna wengine watakuja na hata wengine watasema tulifukuza hata mapepo na jina yako, lakini Yesu atawaambia tokeni kwangu, siwajui. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa maana hawakumkubali, hawakumkubalisha maisha yao, hawakumkubali awafanyie kazi, awabadilishe, atengeneze nyumba ndani ya maisha yao, atengeneze hekalu ambaye angeweza kudumu katika maisha yao. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo silaha moja ya kushinda vita katika dunia hii, kwa sababu kila mmoja wetu ako katika vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Yesu Kristo, uwe na yeye, umjue yeye. Praise the name of the Lord. Na usijue Yesu wa kanisani, usijue Yesu ambaye anahubiriwa na pastor ama kama vijana. Kuna vijana walienda kufukuza mapepo na walienda wakaambia huyo jamaa mwenye mapepo, tunakufukuza na jina la Yesu anayehubiriwa na nani? Na Paul. Praise the name of the Lord. Na ni kweli ule Yesu alikuwa anahubiriwa na Paul ni Yesu wa kweli. Praise the name of the Lord. Na hata mapepo walijua, na waliambia hao vijana wa Skeva, Yesu twamtambua, hata Pauli twamjua, lakini nyinyi ni akina nani nyinyi? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa maana hawakuwa wamebadilishwa, hawakuwa wamejulikana kirohoni kama wana wa Mungu, hawakuwa wamepeana maisha yao kwa Yesu awapatie maisha mapya, awapatie identity mpya katika roho. Praise the name of the Lord. Wakati tunasema tumeingia ndani ya Yesu, tunapoteza identity yetu katika nchi ya roho. Ule anaonekana ni Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tunajulikana sisi ni wana wa Mungu kwa kuwa tukiwa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Hiyo silaha ingine tunaambiwa inaitwa diri ya nini? Ya haki kifuani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. How do we have righteousness? Hebu tusomee kitabu cha Wakorintho wa pili 5:21 kabla turudi hapa. 2 Corinthians 2, 2 Corinthians 5:21.
Biblia inasema, kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Praise the name of the Lord. Tulikuwa tukiambiwa kuhusu msipi, kifua nayo tunaambiwa the same thing, ya kwamba yeye ambaye hakuwa anajua dhambi ndiye alifanywa mwenye dhambi, ndio sisi ambaye tulikuwa wenye dhambi tufanywe kuwa haki ya Mungu katika yeye. Praise the name of the Lord. Ndiyo kifua yetu iwe covered. Tunahitaji kuelewa ya kwamba tumepata haki na njia gani. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Biblia yatuambia ya kwamba sisi wote tumefanya dhambi. Haki yetu ni kama nguo zimeraruka mbele yake Mungu. Haki ya mtu ule mzuri sana duniani ikiangaliwa na macho ya Mungu ni kama nguo zimeraruka. Lakini ndani ya Kristo Yesu, sisi ambaye tulikuwa wenye dhambi tumefanywa kuwa haki ya Mungu katika Kristo. It is in Christ we get our righteousness. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. It is in him we are made right. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hallelujah. Na tena ndani yake tunaweza hata zaa mazao ya haki. Praise the name of the Lord. The book of Philippians says we can also bear the fruits of righteousness. Bwana asifiwe sana. Tunaweza zaa matunda ya haki katika Kristo Yesu. Ndani yake kuna uwezo wa sisi ambaye tulikuwa wenye dhambi, tukikwisha fanywa haki ya Mungu ndani yake, tunaweza salia Mungu mazao ya haki kwa sababu ya Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni vizuri uelewe ya kwamba huwezi Kufanywa mwenye haki kwa matendo ya sheria. Unafanywa mwenye haki kwa kuwa ndani ya Kristo. Kila siku kuficha maisha yako ndani ya Yesu. Na ndiposa maombi ndio silaha kubwa, tutasoma hapo mwishoni, kwa sababu katika maombi hapo ndipo tunaficha maisha yetu ndani ya Kristo. Praise the name of the Lord. Ni katika kumwabudu, katika kunyenyekea, katika kumwambia kwamba yeye ndiye tu peke yake anaweza kutushughulikia. Unaficha maisha yako ndani yake Yesu Kristo, na ukiyaficha ndani ya Kristo, yamefichwa ndani ya Mungu, na adui shetani hawezi sasa kukupata. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo kifua yako iko covered. Where there are those vital organs, pahali moyo wako uko, pahali nini ingine iko huko, ha? What do you call the lungs? Ha? Mapafu. Praise the name of the Lord. And other organs ambaye they are there, like the spleen. Okay? Bwana asifiwe sana. Like the liver ambaye ikiguswa na risasi inamwaga damu, watu wanakufa haraka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo hapo kifua umefunikwa. Praise the name of the Lord. Umefunikwa na hiyo ukweli. Umefunikwa na kuwa na imani ile ya kweli. Praise the name of the Lord. Tuendelee katika Waefeso. Hebu kwanza turuke 15 tuende verse 16. Inasema, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ngao ya imani, ngao ya imani. Praise the name of the Lord. Ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Believer ama mwenye kuamini ambaye anataka kushinda vita, ni lazima ndani ya moyo wake kuwe na imani. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba without faith we cannot please God. Bwana asifiwe sana. Bila kuwa na imani hauwezi kumfurahisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ukikosa kumfurahisha Mungu, shetani yako hapo, kwa sababu sasa yeye ndiye anafurahi. Wakati Adamu alikula tunda lile aliambiwa asikule, na akaweza kufanya Mungu akasirike na amfukuze kwenye shamba la Edeni, shetani ndiye alikuwa anachangilia. Yeye ndiye alikuwa sasa amepata mamlaka katika maisha ya mwanadamu. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo mishale ya shetani inapita wakati imani yetu imekwisha. Okay? Na Biblia inatuambia aje katika Romans 10:17, faith comes by and hearing by the word of God. Faith, whatever we call faith, while Hebrews 11:1 says, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Hata ingawa Wahibrania inatuambia ya kwamba imani ni nini? Imani ni nini kwa Kiswahili? Mutuli. Ni uhakika. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwao, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hivyo ndivyo Wahibrania inatuambia imani ni. Imani ni kuwa na hakika mambo yale unayotarajia ya kwamba Mungu atakukomboa, ya kwamba Mungu atakupa ushindi, ya kwamba Mungu atakupigania vita. Wale wazee wa kitambo ambaye tunaelezwa walipata a good report kwa sababu ya imani, akina Abrahamu, ni kwa sababu wao walishikilia Ya kwamba mambo yale wanatarajia, kama ni Abrahamu akitarajia mtoto, anakuwa na uhakika mtoto atakuja. Miaka 75 mtoto atakuja, 80 mtoto atakuja, 90 years atakuja, 95 years atakuja. Praise the name of the Lord. Hiyo uhakika bila kubaduka. Praise the name of the Lord. Bila kuondokea hiyo uhakika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ikamletea ushindi na ikamletea ripoti kubwa ya kwamba yeye ni baba wa imani. Kijana yake akakuja, kukawa na kiangazi. Biblia inatuambia kwamba hata wakati wa kiangazi akapanda na akavuna mara 100 kwa sababu ya imani. Praise the name of the Lord. Yakobo ndiye huyo akawa na imani mpaka utajiri wa mjomba yake Laban ukabadilika ukawa wake. Hallelujah. Praise the Lord. Huyo ni Yusufu mwanae. Tunasikia akiambia wana wa Israeli wakati wa kukufa kwake, anawaambia niko na uhakika Mungu atawatembelea na atawaondoa katika nchi hii, na akiwatembelea mifupa yangu msiache hapa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tunaambiwa hawa wazee akina Elia anasimama kwa mlima na kuko na kiangazi. Kwanza anasema kusinyeshe mpaka nitasema. Praise the name of the Lord. Tena anaenda amemaliza kuonyesha watu wa Israeli Mungu wa kweli ni nani. Anaenda kwa mlima, anaambia mtumishi wako, enda uangalie kama wingu linakuja. Anaomba mara 7 hakuna kitu, mpaka mwishowe kukatoka kawingu kadogo kama nini? Kama mkono. Praise the name of the Lord. Kasema it is enough. Praise the name of the Lord. Go and tell Ahab kama hata kibia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hizo gari zake hazitaweza kutoka huko kwa sababu ya mvua. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na yeye anakimbia mpaka mbele ya hizo gari za mfalme na miguu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hao ni watu wa imani. Nasi tunaambiwa kama tutashinda vita ambaye si ya mwili na damu, tuwe na imani kama ya hawa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tukisoma vizuri, kwa sababu imani haikuji kwa sababu ingine, ni kusoma na kusikia. Hearing and hearing the word of God. Kwa hivyo kila siku uiweke discipline ya kusoma neno, ndio uendelee kusikia. Na ukiendelea kusikia neno, utaendelea kujengeka katika imani, utaendelea kujengeka kila siku. Praise the name of the Lord. Na shetani akijaribu kukurushia msare, ndio uone kama umeachiliwa na Mungu, uone kama Mungu hafanyi kazi siku hizi, uone kama Mungu haponyi watu siku hizi. Unasoma, praise the name of the Lord. Unasikia hata kuna kijana alikuwa anaenda kuzikwa, wakiwa katika mlango wa mji, Yesu anatokelezea, anagusa geneza, anaambia kijana amka. Praise the name of the Lord. Hata wewe unaona ya kwamba hata kama mambo yako ilikuwa imekaa kama imekufa, huyo Yesu akija atasimamisha gereza ya kwenda kuzika kile kilikuwa kizikwe juu kilikuwa kimekufa. Praise the name of the Lord. Unapata imani kwa kusikia na kusikia neno. Kusikia na kusikia nini? Neno la Mungu. Sio story, sio economy ya Kenya kuwa mzuri, sio kusikia Njuguna Ndung'u vile anatuambia. Bwana asifiwe sana. Ni kusikia neno na neno la Mungu litaendelea kujenga imani, na hiyo itakuwa ngao ambayo itasimamisha mishale ya shetani iliyo kama moto, na kazi yake ni kuharibu maisha yako, kuharibu jamii yako, kuharibu biashara yako, kuharibu hatima yako. Praise the name of the Lord. Lakini tukiwa na imani, Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Hiyo mishale yote yote ya moto itazimwa. Imani ndio inazima, ndio inazima mishale yote, sio hata moja, yote yenye moto ya yule muovu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuendelee. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Kila mmoja wetu aamini katika jina la Yesu Kristo ya kwamba amepata wokovu kwa kutubu dhambi na kuamini Kristo alikufa kwa sababu ya maisha yako, na kwa kukiri kwa kinywa chako ya kwamba umeamini hivyo na iko katika rohoni mwako. Katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10 tusomee. Yasema ya kwamba tukifanya nini?
Rumi 10 mstari wake ni wa 9 na 10.
Aha.
Biblia yasema, kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka.
Umeambiwa kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako. You know these days watu hata kusema wameokoka, hata watu wao hawajui mtu huyu anakuwaga ameokoka. Watu hata wanataka wasemekane ni wa kanisa, lakini hawataki kusema wameokoka na kinywa chao. Na tuliambiwa na Ufunuo ya kwamba wakati shetani alitupwa duniani, watu wa dunia walipewa silaha mbili: ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya mwana kondoo. Uamini damu ya Kristo ilimwagwa ndio uokoke, na ukiri hivyo kwa mdomo wako. Praise the name of the Lord. Uamini na moyo wako, ukiri na mdomo. Uamini na moyo wako, ukiri na mdomo. Ukinyamaza, mbinguni inanyamaza. Praise the name of the Lord. Ukisema hiyo damu iliondoa dhambi zangu. Kwa hivyo shetani huna kitu ya kunisimamizia mbele ya Mungu. Praise the name of the Lord. Ukisema damu ina nguvu, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata akupata haki. Ile haki ambayo Yesu alitupatia msalabani, wakati alikubali kukunywa kikombe cha uovu, aliachilia haki kwa wanadamu. Praise the name of the Lord. Yeye akakunywa kikombe cha dhambi, kikombe cha ghadhabu ya Mungu akakunywa, na haikukuwa rahisi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Watu wanafikiria ilikuwa rahisi. Hata Yesu alikuwa ameomba iondoke because of what it meant. Bwana asifiwe sana. Hiyo masaa yote kutoka shamba la Gethsemane, wakati alipewa hiyo kikombe akakunywa, Yesu aliachiliwa na baba yake. Praise the name of the Lord. Na akawa peke yake kama mwanadamu. Na kutoka hapo malaika wote waliokuwa wanamtumikia, wanamhudumia, wakamwachilia. Praise the name of the Lord. And he faced it as a human being. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mpaka pahali ikafika akamuuliza, why? Why have you forsaken me? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hiyo kikombe ya ghadhabu alikunywa, ndiyo damu ikamwagika. Sasa wewe yako ni kuamini. Mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hivyo ukinyamaza, it's not your work, it's somebody's work. You are just acknowledging it. Ukikataa ku acknowledge, inakuondokea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So the testimony of believers is part of warfare. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wakati hakujulikani kule unafanya kazi, unakuanga umeokoka. Kule unakaa, kule unasomea, wale marafiki wako hawajui wewe umeokoka.
Unajipeana kwa adui, unajipeana kwa shetani. No wonder they invite you into their bash. Praise the name of the Lord. No wonder they buy you beer or sometimes hizi vitu zingine, kwa sababu they don't know. Bwana asifiwe sana. Hawakujui wewe, nuru yako haijaonekana, iliakishwa ukaiweka chini ya debe na haisaidii mtu yeyote pahali huko. Bwana atusaidie sana. Nuru ukitengeneza taa ufunike, haina msaada kwa mtu. Yesu ndiye alisema hivyo. Bwana asifiwe sana. Ukiakisha taa uweke juu, ulete nuru kwa nyumba na kwa watu wote. Kwa hivyo marafiki wako wote wajue umeokoka. Kama unataka ushindi ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Na hapo pengine sasa turudi wa Efeso, inatuambia kwamba na upanga wa roho. Upanga wa roho tumeambiwa upanga wa roho ni neno, the word of God. Neno tunaenda tunairudia. Neno inaleta imani, neno inaleta nini? Inaleta kweli. Neno, Yesu bado ni neno. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na upanga wa roho ambaye ni neno la Mungu. Kristo, he is still also the word of God. Bwana asifiwe sana. So, you cannot live a victorious life if you are ignorant of God's word. Kama hujui neno la Mungu, dada yangu, ndugu yangu, you cannot win the war. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You have lost before you began. Biblia inasema hata kwa kitabu cha the Old Testament, my people perish because of lack of knowledge. If you have no knowledge of the word of God, huh? Hata Yesu mwenyewe Biblia inatuambia alimshinda shetani kwa neno. Bwana asifiwe sana. Shetani alikuwa anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, si ugeushe hii mawe iwe mkate ukule, uko na njaa 40 days na umemaliza sasa. Just convert them ukule. Yesu anajua you cannot get instruction. Yes, he was the son of God. Yes, he could convert stones to bread. See, ali multiply. He could do that. But who was telling him to do it? The devil. Sio hangeweza, lakini hangetii shetani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. Na kwa hivyo akamwambia the word of God, man shall not live by bread alone, but by every word that comes from God. Alikuwa anamwambia neno si yako nisikie, neno la kusikilizwa ni la Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Pahali pengine akamwambia you don't need to die on the cross. Kneel down. Hii ufalme nikupatie. Yote iwe yako. Yesu akamwambia it is also written, you shall not bow down only before the Lord your God. Hallelujah. Pahali kwingine akampeleka bahari juu, akamwambia si kumeandikwa atatuma malaika miguu yako isigonge mawe. Si kumeandikwa? Anguka tuone malaika wakikuja. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akamwambia kumeandikwa kwingine, sio tu hapa unasema kumeandikwa kwingine, you shall not tempt or test the Lord your God. Your God. Yesu wetu alishinda shetani na neno la Mungu. Praise the name of the Lord. If that is the formula, kama hiyo ndiyo njia, kama hiyo ndiyo weapon, kama hiyo ndiyo offensive weapon ya kuovercome Satan. At that time it was defensive. Alikuwa anataka kumuattack. Bwana asifiwe sana, kumuangusha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Neno la Mungu, it is the sword of the spirit. Sijui ni nani huyo ataenda vitani bila upanga, bila bunduki. Saa hii wanaendaga na bunduki ama na ndege, eh? Ama wanaenda na vifaru. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ukijitokelezea tu hivyo utagongwa, utaisha. Praise the name of the Lord.
Hallelujah. And then turudi 15. There is something else here. Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa ajili ya amani. Miguu yetu pahali inatembea na kule inaenda inakuwa imetayarishwa kwa sababu ya injili ya imani, the preparation of the gospel. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. We should be moving around prepared to share the gospel. Hallelujah. Na kwa hivyo miguu yetu ni ya kueneza injili. Na ndipo Zaburi inasema, how blessed are the feet of them upon the mountain who shall take the good news. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndio hii vita tushindane. Biblia inasema we are commissioned. Commissioned. Eh? Wanajeshi wanakuwa commissioned officers. These are the soldiers that direct other soldiers how war should be fought. Bwana asifiwe sana. They are called commissioned officers. Rank ziko hapo. Bwana asifiwe sana. From captain kuendelea juu. They are called commissioned officers. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wamepewa mamlaka katika jeshi. Wanaweza mobilize a group of people vile watapigana vita. Nasi commission yetu tulipata kitabu cha Matthew 28 verse what? 28 verse 18. Hebu tusomee hapo kidogo.
Matthew 28 and verse 18, the Bible says, Yesu akawajia na kusema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa sababu hii, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Pewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ile mamlaka ilikuwa mbinguni, kule shetani alikuwa ameleta shida yote kwa Yesu. Hapa duniani fahari shetani alikuwa amedanganya mwanadamu na akachukua mamlaka kwa sababu ya Yesu kufa msalabani. Praise the name of the Lord. Mamlaka yote ya dunia ikaondolewa kwenye shetani wakati Yesu alikufa na akafufuka. Biblia yasema ya kwamba alipoenda huko kuzimu sana, akapandishwa juu sana, juu ya mamlaka zote, juu ya nguvu zote, juu ya falme zote na usultani wote, akakalishwa kwenye kiti cha kulia cha Bwana. Praise the name of the Lord. Na akafanyika kichwa cha kanisa. Na hapo ndipo anaambia wanafunzi wake juu sasa amefufuka. Anaambia kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa enendeni mkafanye nini? Haleluya. Mataifa wote wakawa wanafunzi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Juu one reason why people go to war is to expand their territory. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. So one war ambayo tunahitajika kupigana ni ya kuexpand our territory. Territory ya mfalme wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Alibidi aende juu kule as a commander. Na sisi tuachwe hapa kama mwili wake kanisa. Bwana asifiwe sana. Na kupitia sisi ambaye sasa tuko na mamlaka katika mwili, juu tuko katika na mwili, na hii dunia ilikuwa imepewa kwa wanadamu. Bwana asifiwe sana. Sisi ndio anatarajia kufika hiyo mji na huo mji, kufikia huyo mwanadamu mwingine na huyo mwingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo njia moja ya kupigana vita kanisa ni kufanya huyo mtu mwanafunzi wa Yesu. Ndio anasema mambo ya mamlaka hapa na kufanya watu wanafunzi. Praise the name of the Lord.
Juu kama mamlaka na watu wote wanafuata shetani, hiyo mamlaka sasa iko wapi? Itafanya kazi aje? Yesu anatarajia sisi atutumie kufanya wanadamu wote wawe wanafunzi wake. Praise the name of the Lord. Na tukiwa waaminifu katika ufalme ule mwingine, tukienda huko utapewa kakudi ya kuongoza kule mbinguni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si alisema hivyo? Ule alipewa talenti 10, akaleta zingine 10, alipewa miji 10 kutawala. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tujue hata mbinguni kutakuwa na utawala kule. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wajua ndio Daudi wakati alikuwa na shida kidogo na dhambi anasema fadhali unifanye tu mtu wa kusweep huko, hata watchman, lakini nisiwe nje. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Juu alikuwa anajua kule kuna mamlaka ya huko. Praise the name of the Lord. Haleluya. Nasi tuwe waaminifu kanisa na ile kazi tumepewa. Na kazi moja na vita moja tunahitajika kupigana hapa duniani ni ya kufanya watu wawe wanafunzi wa Yesu. So those weapons, among them preparation of our foot with the gospel of peace. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. Na tunajua Yesu alipanda. Hebu tusomee hiyo maandiko. I think there will be the last one. Inasema, not the last, second last. Ephesians 1:19 to 23.
Waefeso 1, mstari wake ni wa 19 hadi 23. Biblia yasema, na uweza wake mkuu
Juu ya usultani, juu ya ukuu wote, na ilifanywa hivyo juu ya mwili wake ambaye ni kanisa, ambaye ni sisi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ya kwamba ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. 20 inasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, na juu sana kuliko ufalme wote, mamlaka yote, nguvu zote na sultani, na kila jina litajarwa, wala si ulimwengu huu tu, bali katika ule ujao pia. So unaona hii mamlaka tunaambiwa hapa ni zile tu nguvu tunapigana nazo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kama unakumbuka Waefeso ilituambia hawa mamlaka, hizi nguvu. Praise the name of the Lord. Hizi usultani huu or principality, mamlaka yale, wala si ulimwengu huu tu, bali katika ule ujao pia. Praise the name of the Lord. Yeye aliwekwa juu ya hizo nguvu zote. Bwana asifiwe sana. Ndipo tukitaja jina lake katika vita zetu, ushindi tunao. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nasi tunahitajika tuweze kueneza injili yake na kumletea wanafunzi juu his last wish, his last will. Praise the name of the Lord. Ni kwamba sasa juu amepata mamlaka yote, tusikae kimya, tusinyamaze, tutangaze jina lake, tuambie wengine kumhusu, tufanye watu wote wanafunzi wake, wafuasi wake.
So the question is, how faithful are we in that commission? Bwana asifiwe sana. Ni wangapi tumeleta mwezi huu, mwaka huu, wiki hii, mwezi huu? Ni wangapi tumeeleza kuhusu Yesu? How many have we told about Jesus? How many? Tukisimamisha kila mmoja wetu hapa atuambie ameambia wangapi kuhusu Yesu, tutapata tumeambia wangapi. So how faithful are we to Jesus? Kanisa, je, tuaminifu namna gani kuhusu huyo aliyetukufia? Uaminifu wetu, how are we fulfilling his will? Bwana asifiwe sana. His last will ilikuwa tuende tukafanye watu wote wawe wanafunzi wake. Praise the name of the Lord. Na juu tuko katika vita, vita inahitaji watu wawe sober, they be vigilant, they resist the enemy and they be sober. Apart from understanding that vita inahitaji ujikinge, uchambulie, ina require also you be sober, vigilant and resist the enemy. Bwana asifiwe sana. I would like, ningetaka tusomewe Peter wa kwanza 5:8-9. That is my last scripture as we pray.
Petro wa kwanza 5 mstari wake ni wa 8 na wa 9. Biblia yasema, muwe na kiasi na kukesha, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba agurumaye akitafuta mtu ili apate kummeza. Mpingeni mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kwamba mateso kama haya yanawapata ndugu zenu pote duniani.
Praise the Lord. Verse 8 inasema muwe na kiasi. Ya Kiingereza inasema be sober. Mtigaikare ta arebi. Watu wa mchezo mchezo, prayerful. The opposite of being sober is ni mtu wa kucheza tu, a joker, a prayer. Mtu ule kazi yote, he is never serious with anything. Mungu atusaidie sana. We be sober, vigilant, because the adversary, the devil, is a roaring lion. Hata ingawa si simba, shetani is a master of copy. Anajivaa kama simba. Hata ingawa anajua simba ni mmoja, simba wa Yuda ambaye ni Yesu. Kazi ya shetani ni kujifanya kama yeye, lakini anatafuta ule mtu atararua. Bwana tusaidie sana. Ukifikiria hauko katika vitani, shetani ako anazunguka katika maisha ya watu, boma za watu, biashara za watu, anaangalia ni nini atararua. Praise the Lord. Na ndio tunaambiwa tuwe na kiasi. We be vigilant. Vigilant ulisema ni nini kwa Kiswahili? Kukesha. Usingizi. Team sleeping. Usingizi tuachane na nini? Nayo tukeshe. Praise the name of the Lord. Tunaambiwa tukeshe kwa maombi. Tukeshe tukisoma neno. Tukeshe. Praise the name of the Lord. To be vigilant ama kukesha ni you are alert. Praise the name of the Lord. Unaelewa hapa kuna pepo imeingia kwa boma yako, unaweza jua vile bwana yangu amenena, adui ameingia. Unaanza kuomba badala ya kumrudishia maneno. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Or even your child, or even your wife. Unajua hapa kuna roho baya imeingia. Usiweke moto. Praise the name of the Lord. Go to the closet. Ambia Mungu kuna adui ameingia hapa na kwa uweza wako ninamuondoa katika boma yangu. Praise the name of the Lord. Because kila siku anazungukanga. Anaweza kuja kwako, akuje ofisi, Akuje kwa huyo mnakaa na yeye, akuje kwa neighbor. Najua hata neighbor. Huh? Neighbor anaweza tu kufanya mambo maovu. Huh? Kuna neighbor hapo kwetu, unaona sometimes unawekewa vitu hapo unashindwa ni nini. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini unajua huyu ni adui. Praise the Lord. Na Mungu atakupa ushindi. Praise the name of the Lord. Anazunguka kama simba agurumaye. Huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze ama mlalue. Verse 9, nanyi mpigeni huyo mkiwa thabiti katika imani. We have been called to resist the devil and the devil will run away from us. James says, karibieni Mungu, resist the devil and the devil will run away from you. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Waefeso ile tulikuwa finally. Waefeso 6. Hatukumaliza. Turudi hapo sasa tumalize. Mstari wake wa I think is 19. Tumesoma 19. 18. Soma 18 please.
Waefeso 6 mstari wake ni wa 18. Biblia inasema, mkiomba kwa Roho siku zote katika sala zote na maombi, mkikesha kila wakati, niombeeni na mimi pia, ili kila nifunguapo kinywa changu nipewe maneno ya kusema, niweze kutangaza siri ya Injili kwa ujasiri.
Praise the Lord. Finally, tuombe kwa sala zote, kwa Roho. Tuombe, tuombee watumishi wa Mungu wanaopeana Injili waweze kutoa hii siri za Injili. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaomba kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, kila wakati. Maombi ni ya kila wakati, maombi ni ya kila wakati, maombi ni ya kila wakati. Praise the name of the Lord. Tuwe watu wa kuomba kila wakati. Msingojee kanisa itangaze kufunga na chakula. Kuwa na programu yako ya kufunga. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu maombi ni kitu Mungu anafurahia ikitoka moyoni, ikitoka katika roho, ukiwa umejitolea, ukiwa umejipendea. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ni dhabihu, na Mungu hufurahishwa na dhabihu ambayo inatolewa na mtu ambaye anajipendea kuitoa. Kufunga ni dhabihu. Biblia inasema ya kwamba we present our body as a living sacrifice. Kwa hivyo it is more acceptable when you plan yourself. Unasema this Wednesday, Thursday, Friday, I'm not eating because I want to see change in my family. I want to see change in my business. I want to see change in the church. I want to see change in my neighborhood. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tuwe watu wa kujipangia program za maombi, kwa sababu maombi ni ya kila siku. Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. We have been given duty to pray for every saint in the world. Hallelujah. Na 19 inasema pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu wanaopeana Injili. Praise the name of the Lord. Ndio tupewe usemi kwa kufumbua vinywa zetu ili tuhubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. It's part of the weapons of our warfare. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tusimame tuombe. Sijui umesikia nini, lakini ni vizuri tuende mbele za Bwana, kwa sababu kama uko mzee, kama uko mama, kama uko kijana, kama uko msichana, kila mmoja wetu tuko katika vita, na hakuna mtu ambaye ameondolewa katika hizi vita. Lakini ni vizuri tuelewe ya kwamba our weapons are mighty through God. In the book of 2 Corinthians Ilituambia kwamba hata ingawa tunatembea katika mwili, hatupigani vita kwa mwili, lakini silaha zetu ziko na nguvu kupitia Mungu. Hebu tuweke tu verse 4 kidogo tu. 2 Corinthians chapter 10 verse 4. Maana silaha za vita vyetu si za kimwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. God has given us that opportunity, church, ya kwamba zile silaha ambayo tumeambiwa zimepata nguvu kupitia Mungu, ndiyo siweze kuangusha ngome. Na ngome zingine ziko katika mawazo yetu. Tukienda mstari wa 5 hapo, inasema ya kwamba tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo some of our struggle ni kwamba katika mawazo yetu, katika nafsi zetu, tunahitajika kila wazo, kila fikira ambayo iko katika maisha yetu, iliyo katika familia yetu, iliyo katika watoto wetu, iliyo katika watu wa jamii zetu, tuweze kuomba ya kwamba fikira yote inayoinuka kinyume na elimu ya Mungu, kinyume na neno la Mungu, kinyume na mafunzo ya Mungu, tunene na tuambie ya kwamba juu tumepewa silaha zenye nguvu, silaha za rohoni, silaha za usemi, tumepewa mamlaka. Unaweza amuru mawazo yako yamtii Kristo, mawazo ya watu wa jamii yako yamtii Kristo katika jina la Yesu. Tumepewa hayo mamlaka. Kila kitu tuaguze mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. If there are anything that rises against the teaching of God, we rise against it. Tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Just go before the Lord. Tell the Lord to help you. Kwa sababu kila mmoja wetu tuko katika vita, lakini ni vizuri tufahamu vita vyetu tutazipigana namna gani. Ni lazima tupewe ufahamu wa roho, kama ule Pauli aliombea Waefeso katika Waefeso 1 wapate ufunuo, ndio waweze kuelewa, waweze kupata ufunuo unaotoka kwa Kristo, unaotoka kwa Roho, ndio waweze kujua, nasi tuweze kupata ufahamu wa vita tulivyo ndani yake, na ndio tuweze kuzitekeleza na njia ya Roho, kwa sababu hata ingawa tuko katika mwili, vita vyetu si za mwili na damu, vita vyetu ni za roho. Tunapigana na maroho yaliyo katika mamlaka, hata ingawa mamlaka yao yamefikishwa mwisho na Kristo, tunahitajika hata nasi pahali tuko na pahali nguvu hizo bado zinafanya kazi, tusiagushe, tuaguse ngome hizo zilizo katika mawazo ya watu wanaotukaribia, walio wa jamii zetu, tunaofanya kazi na wao, katika jina la Yesu Kristo. Hata yale mawazo inayotufanya tusisome Biblia, hata ile mawazo inatuzuia kuomba kila siku, hata ile mawazo inayotuzuilia tusitii Mungu na tusiheshimu Mungu na tusiamini Mungu. Tunaamini mambo ya dunia, lakini hatuamini Mungu. Tunaamini jua litakuja asubuhi, lakini hatuwezi amini Mungu aliyeumba hiyo jua. Tunaamini ya kwamba kutakuwa na mvua, lakini hatuamini Mungu anayeleta huo mvua. Tuambie Mungu atusaidie mioyo yetu na roho zetu ambaye zinakaa ngumu na zinakataa kunyenyekea mbele za Bwana, zinakataa kwenda mbele ya Bwana, zinakataa kuomba kila siku, zinakataa kuachilia maisha yetu kwa Mungu na familia zetu kwa Mungu. Tuombe Mungu hizo ngome zote ambaye zimeinuka kinyume na Mungu katika maisha yetu, katika familia zetu, tuzing'oe katika jina la Yesu Kristo.
We need to resist the devil who has set up even headquarters in our families, in our homes, in our hearts, in our lives. We need to resist him. We need to tell him his time is up. We need to rise up. We need to put on the whole armor, the whole armor of God in our life. Tuchukue silaha zote za Mungu tuweke katika maisha yetu. Tuvae chepeo cha wokovu, tuvae nguo ya kifua ya haki, tuweke mshipi wa ukweli, tuvae viatu za kujitayarisha kwa sababu ya Injili, tuchukue ngao ile kubwa ya imani na tuchukue upanga wa Roho ambaye ni neno la Mungu. Ambia Bwana atusaidie, akusaidie. Just call upon the Lord, for all of us we are in warfare. Tuko katika vita, tuko katika vita, vita za kupigania jamii zetu, vita za kupigania hata utajiri wetu. Kazi ya mikono yetu inaenda katika uharibifu kwa sababu ya adui, kwa sababu ya shetani, kwa sababu shetani ambaye tumeambiwa ndio adui wetu anatuzunguka kama simba akiangalia ni nani atakayerarua. Anararua biashara, anararua watoto, anararua familia, anararua maisha ya rohoni ya watu, maisha ya kuomba, maisha ya kusoma Biblia, maisha hata ya kuattend fellowship.
I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me.
Mtu anasikia hana raha hata akiwa kanisani.
I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me.
Jesus.
I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will take hold of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me.
Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory.
Shikota rabasi.
We worship you. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunashukuru jina lako kwa neno lako Bwana, kwa maana umetujulisha ya kwamba kila mmoja wetu tuko katika vita. Tusaidie kufahamu vita tunaopigana Bwana. Tusaidie kufahamu silaha zile Bwana umetupatia, tuzichukue, tuzitoe katika maisha yetu. Tusaidie ewe Bwana Mungu kuwa na kiasi kila wakati, kukesha kila wakati, katika jina la Yesu, kujikinga kila wakati na kushambulia adui vilivyo wakati wa kumshambulia. Tusiwe kama wale waliachilia adui zao wakaenda, waliokuwa wameshikiwa adui zao kama Sauli ama kama Ahabu ule aliachilia adui zake. Tunaomba ya kwamba utusaidie ya kwamba Mungu wetu tuweze kushambulia wakati wa kushambulia, ndio tushinde, tusije tukashambuliwa sisi wenyewe wakati wa baadaye. Takuwa pamoja nasi, tupe nguvu, tupe hekima, tupe ufunuo. Tusaidie kusoma neno lako Bwana, lilete kweli katika mioyo yetu, Lilete imani katika mioyo yetu Bwana, liweze kutusaidia kusimama vyema na tusaidie kuwa na kiasi, tuweze kukesha katika neno lako Bwana Mungu. Tusiachilie adui aingie katika maisha yetu, katika familia zetu na boma zetu, katika kazi zetu na biashara zetu, hata katika kanisa lako Bwana Mungu. Tupe neema Bwana ya kupanua ufalme wako kwa kutembeza injili yako, kutoa ushuhuda wetu na vile damu ya Kristo inafanya kazi, na ndiyo tufanye wengine wawe wanafunzi wako, tukiwafunza, tukiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo ndiyo commission ile umetupatia ya kwamba tujikinge na tena tushambulie, tukileta mateka katika nyumba yako, katika jina la Yesu, tukiangusha mafarume yale yameshikilia watu, mafarume ya pombe, mafarume ya ukahaba, mafarume ya dini, yale yote, mamlaka yote imeshika watu wako Bwana Mungu wetu, tukiangusha yote katika jina la Yesu, na tukiweza kuleta mazao katika nyumba yako Bwana Mungu, mavuno katika nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini, amen.